Welcome to chapter 2, the essential pronouns and people, viwakilishi na watu. We'll start with viwakilishi nafsi. These are the personal pronouns. Mimi, mimi, I or me. Example we have, mimi ni mwanafunzi. I am a student. Wewe, you, wewe, you. Wewe unapenda kahawa? Wewe unapenda kahawa? Do you like coffee? Yeye, he or she. Yeye. Yeye anaitwa Juma. Yeye anaitwa Juma. He is called Juma. Sisi, we or us. Sisi. Sisi tunatoka Kenya. Sisi tunatoka Kenya. We come from Kenya. Ninyi, ninyi, you all. Ninyi mnasoma hapa. Ninyi mnasoma hapa. Do you all study here? You will hear ninyi and also you will hear nyinyi with NYI, NYI. But this one here is NI, NYI. So both are just correct. Wao. Wao, they or them. Wao wanacheza mpira. Wao wanacheza mpira. They are playing football. We continue with the list. Viwakilishi vya kumiliki. These are possessive pronouns. Viwakilishi vya kumiliki. Now we have the roots. Angu. Angu means my or mine. Angu. Kitabu changu kimepotea. My book is lost. Kitabu changu kimepotea. Ako is your or yours. Ako. Shule yako ni kubwa. Shule yako ni kubwa. Your school is big. Ake, his, her or hers. Gari lake ni jipya. Gari lake ni jipya. His or her car is new. Etu. Etu is our or ours. Etu. Nyumba yetu iko karibu. Nyumba yetu iko karibu. Our house is nearby. Nyumba yetu iko karibu. 51 we have enu. Enu means yours or your, plural. Kazi yenu ni nzuri sana. Kazi yenu ni nzuri sana. Your job or your work is very good. Ao, their or theirs. Ao. Watoto wao wanalala. Watoto wao wanalala. Their children are sleeping. Watoto wao wanalala. We continue here, we have watu muhimu. But before we continue watu muhimu, I want to just explain about these roots. We talked about angu, we talked about ako, ake, etu, enu, and ao. These are the roots for the possessive, and we add the markers in front of them or before these roots, depending with the noun class. Now we have different noun classes, so you add the markers depending on the Swahili noun class. That's why you'll have several forms like yangu, nyumba yangu, my house, gari langu, my car, jina langu, my name, mtoto wangu, my child. So they have different initials because of the Swahili noun class. Okay, so we continue. Watu muhimu, key people. Mtu is a person. Mtu, person. Kuna mtu mmoja mlangoni. Kuna mtu mmoja mlangoni. There is one person at the door. Watu, people. Watu, people. Watu wengi wanaishi hapa.
Watu wengi wanaishi hapa. Many people live here. Mwanaume, mwanaume, man, a man. Yule mwanaume ni mwalimu. Yule mwanaume ni mwalimu. That man is a teacher. Yule mwanaume ni mwalimu. Wanaume, wanaume, men, wanaume. Wanaume wawili wanaongea. Wanaume wawili wanaongea. Two men are talking. Mwanamke, mwanamke, woman, mwanamke. Mwanamke anapika chakula. Mwanamke anapika chakula. The woman is cooking food. Wanawake, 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 women. Wanawake wanakwenda sokoni. Wanawake wanakwenda sokoni. The women are going to the market. Mtoto, mtoto, child. Mtoto anacheza na mpira. Mtoto anacheza na mpira. The child is playing with the ball, with a ball. Watoto, watoto, children. Watoto wote wako shuleni. Watoto wote wako shuleni. All the children are at school. All the children are at school. Kijana, kijana, youth or a young person. Huyo kijana ni mwerevu sana. Huyo kijana ni mwerevu sana. That youth is very smart. Vijana, youths. Vijana ndiyo nguvu ya taifa. Vijana ndiyo nguvu ya taifa. The youth are the strength of the nation. Mzee, elder person or old person. This is a term for respect. Tafadhali msaidie yule mzee. Tafadhali msaidie yule mzee. Please, please help that elder. Wazee, elders. Tunawaheshimu wazee wetu. Tunawaheshimu wazee wetu. We respect our elders. Familia, familia, family. Familia yangu ni ndogo. Familia yangu ni ndogo. My family is small. Rafiki, rafiki, friend. Huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Marafiki, marafiki are friends. Nina marafiki wengi. Nina marafiki wengi. I have many friends. Mgeni, guest, visitor or foreigner. Tuna mgeni leo. Tuna mgeni leo. We have a guest today. Wageni, guests, visitors or foreigners. Wageni wamefika. Wageni wamefika. The guests have arrived. Mwalimu, teacher. Mwalimu anafundisha Kiswahili. Mwalimu anafundisha Kiswahili. The teacher is teaching Swahili. Walimu, teachers. Walimu wako ofisini. Sorry. Walimu wako ofisini. Walimu wako ofisini. The teachers are in the office. When I say walimu wako means your teachers. But in this case, we need to mean the teachers are in the office. So walimu wako ofisini and not walimu wako. Walimu wako, your teachers. Walimu wako ofisini.
The teachers are in the office. Mwanafunzi, student. Mwanafunzi. Kila mwanafunzi ana kitabu. Kila mwanafunzi ana kitabu. Every student has a book. Wanafunzi, students. Wanafunzi. Wanafunzi wanasoma maktabani. Wanafunzi wanasoma maktabani. The students are reading in the library. Jirani, neighbor. Jirani, neighbor. Jirani yetu ni mkarimu. Jirani yetu ni mkarimu. Our neighbor is kind. Majirani, neighbors. Majirani, neighbors. Tunasaidiana na majirani zetu. Tunasaidiana na majirani zetu. We help each other with our neighbors. We help each other with our neighbors. That was chapter 2 or sura ya pili. Yes, see you in the next chapter where we'll be talking about key question words in Swahili.